Na mtazamaji, tukisonga mbele tunaelekea pwani ambapo kuimarika kwa usalama kaunti ya Lamu kumefufua biashara na uwekezaji kaunti hiyo. Hali hiyo imepiga jeki sekta za kilimo, uvuvi, uchukuzi, viwanda na utalii na kuwafaidi wakazi kwa mapato. Abdurrahman Hassan anaangazia hatua za ufufuzi wa uchumi wa Lamu.
Lamu inatambulika kwa mandhari mazuri ya kuvutia ikiwemo fukwe za Bahari Hindi na majumba ya kale yenye historia. Lakini kwa miaka kadhaa usalama umekuwa changamoto kubwa, swala ambalo awali liliathiri uwekezaji katika kaunti hiyo inayojivunia vivutio vingi vya utalii. Lakini sasa mambo yameanza kubadilika. Kuimarishwa kwa usalama kumewavutia wawekezaji katika sekta mbalimbali ikiwemo utalii, uvuvi, kilimo na uchukuzi.
Blue economy opportunities combine opportunities that are linked to the ocean. We have very good beaches in Lamu. And tourism Lamu is one of the key subsectors that is supporting the economy of Lamu.
Tuko tayari kufanya investment ili tunaweza kuzalisha products tunaweza kusafirisha nje.
Kwa ushirikiano na kampuni mbalimbali za meli, bandari ya Lamu imeshuhudia ongezeko la upakiaji na upakuaji wa mizigo, meli zaidi ya 20 zikiwasili Lamu ndani ya mwezi mmoja na kuimarisha biashara, kando na kuipa bandari ya Lamu sura mpya.
Kama jana kulikuwa kuna meli ikiitwa Mini, ilikuweko hapa, imetoka kuelekea Mombasa na CMS CGM Kailas ilikuwa nje. Mimi mwenyewe nilikuwa kama pilot, nimeshuka kwenye meli ile ya kutoka nikapanda hii na nikaleta, na kama mwonavyo kazi inaendelea.
Zaidi ya tani 8,000 ya samaki hufuliwa kaunti ya Lamu, ambapo asilimia 80 ya samaki hao huelekezwa Mombasa na sehemu zingine za nchi, huku asilimia 20 pekee ikitumika kaunti ya Lamu. Ujenzi wa kiwanda cha kuongeza thamani ya samaki ukilenga kuboresha zaidi sekta ya uchumi wa bahari.
Lamu County also is blessed with a number of high value species of fish, tuna fish.
Taswira hii mpya ya Lamu inaendelea kuwavutia wageni kutoka sehemu mbalimbali walio na nia ya kuwekeza. Zaidi ya wawekezaji 60 kutoka kundi la wanabiashara wa Eastleigh walizuru Lamu kutathmini nafasi za uwekezaji katika sekta hizo.
Already tumepata fursa na tumemwambia governor na county government ya kwamba within muda fupi sana tutakuwa tumeanzisha miradi.
Wale wanasema Lamu si salama hawajakuja Lamu. Nasema Lamu ni salama salimini. Serikali kuu imeweka yani vikosi yake vizuri.
Wa Lamu kuna usalama. Kwa hivyo Lamu is open for business na tunawakaribisha, na hii ndio njia moja ya kujenga taifa.
Wakazi nao wamekuwa na matumaini sasa, huku serikali ya Lamu ikitenga zaidi ya ekari 5,000 kwa minajili ya kuwekeza kwenye viwanda vya kutengeza bidhaa, huku wawekezaji wakiahidiwa kupunguziwa ushuru.
Tuko na special economic zone hapa, na hii ardhi tulipewa na county government kama lease, na tumeanza ku open up the area. Kwa hivyo tunawakaribisha wale wote ambao wanataka kuinvest hapa hata kesho.
Ongezeko la ujio wa meli hizi katika bandari ya Lamu ni matumaini katika sekta ya uwekezaji, huku zaidi ya meli 25 zikitia nanga mwezi huu wa Agosti katika bandari hii. Abdurrahman Hassan, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.